Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Sonia, kuna kitu nilikuwa nataka kukueleza, lakini nikasema sitakwambia mpaka nikamilishe baadhi ya vitu fulani.
Okay.
Nataka kufungua NGO.
Wow. Yaani hii ni taarifa njema njema sana kusikia kutoka kwako. Unajua daima mimi nakuamini na najua kabisa you are very smart. Ni jambo la heri kiukweli, na naamini uwezekano upo, japo kidogo na hofu, kwa sababu unajua ukiwa na NGO utahitaji pia misaada, utahitaji wadau wa kukusupport ili upate pesa za kuweza kuwasaidia hawa watu.
Mambo vipi Nurse Maria?
Safi Dr. Kazimoto, niambie.
Shwari tu. Vipi? Mbona uko peke yako hapa na sijamuona leo Nurse Margaret?
Nurse Margaret anaumwa.
Oh. Pole yake. Na hajaja kazini kwa sababu anaumwa. She was supposed to be here kwa sababu hapa ndo anaweza akapata huduma zote, kwa sababu haya majengo kazi yake yeye mwenyewe, huduma zake anaweza akapata ndani ya jengo hili. Sioni kama kulikuwa na sababu ya kubaki nyumbani kutokuja kwa sababu anaumwa.
Hivi unadhani hata anaumwa maradhi ya hospitali? Wala hata sio magonjwa ya hospitali. Mimba tu ndo inamchefua, inamchanganya. Akaona apumzike, si unajua mambo ya
Hongera yake.
Safi na asante, lakini mbona kumuulizia saizi?
Kwani kuna shida mimi kumuulizia? No. Hakuna tatizo lolote. Mimi nimeona kwa sababu yeye haonekani na kwa kawaida nimezoea kuwa namuona hapa. Kwa hiyo nimejaribu tu kuuliza kama kafika kwa sababu sioni kama kuna tabu yoyote. Kwani kuna shida?
Hakuna shida, ila mimi nakujua wewe.
Margaret, naomba tuongee mke wangu.
Kuhusu nini?
Mbona unakuwa mkali?
Mimi na wewe hatuna mazungumzo. Mimi na wewe tulishamalizana. Kwa hiki kilichotokea sina mazungumzo yote na wewe. Yaani utakula ulikopeleka mboga. Sio hapa. Nafikiri umenielewa.
Sikiliza Margaret. Usisahau mimi ni mumeo na nina haki zote juu yako.
Haki. Una haki juu yangu mimi? Haki zako ulizipoteza siku ile nilipokufumania pale na yule mwanamke ambaye ana mimba yako. Nazungumzia habari ya haki. Hapa hamna haki. Utakula ulikopeleka mboga. Mazungumzo na wewe sina. Hapa namsubiria mchungaji tu. Akishafika anieleweshe kwa tukio hili. Mimi naishije na wewe?
Sasa Margaret, kwani mimi nimeua? Au nilichofanya ndio adhabu hii kali unayotaka kunipa? Usinifanyie hivyo bwana.
Kwa hiyo unasubiria uue.
Margaret, mke wangu, nisikilize kwanza. Wewe sikujua nataka nikwambie nini. Margaret, mke wangu, nisikilize kwanza.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Yeah, well, as we speak right now, nimeshapokea email ya msaada kutoka Marekani.
Nice.
Kinachofurahisha zaidi ni nimepokea a check of 30 millions from Mr. Mkamba.
What? Susan, you are not serious. Milioni 30.
Yes.
Kiukweli, nachoweza kusema Mr. Mkamba ni mtu wa kipekee.
30 millions.
Oh, wow. Na kiukweli anakukubali sana. I can also say this. Unajua milioni 30 sio mchezo. Milioni 30 ni pesa nyingi sana kiukweli.
Yeah. It is a lot of money.
Inanirudisha nyuma kidogo kwenye wasiwasi ambao nilikuwa nao. Nimewahi kutafakari na kujiuliza, hivi ni kwa nini Mr. Mkamba hataki wewe uwe kwenye mahusiano na mwanae Godfrey?
Mi naamini labda ni kwa sababu Godfrey bado haja settle, hajawa na msimamo, ye mwenyewe maisha yake labda haeleweki, ndio maana labda hataki.
Kwa mtizamo wangu mimi ni tofauti kidogo. Sifikiri kama hiyo inaweza kuwa sababu.
Unahisi nini? Yaani unahisi sababu ni nini?
Mimi ninavyohisi, nahisi kama Mr. Mkamba anakupenda. Na hiyo ndio sababu inayomfanya haruhusu wewe kuwa kwenye mahusiano na kijana wake. Ila hayo nahisi mimi. Kwa ushauri wangu, jaribu kumuuliza shangazi yako zaidi.
Hayo yote ni makosa yangu, inanibidi nisimame niyakabili. Najua nimemuumiza sana mke wangu, nitajitahidi ili akae sawa.
Ah, umeniita?
Yeah, nimekuita. By the way, habari ya muda. Maana kila baada ya masaa mawili tunabidi tusalimiane.
Haya, salama niambie.
Ah, poa kabisa. Sasa nilikuwa na changamoto moja, naomba unisaidie.
Changamoto gani?
Unaweza kunisaidia kunielekeza kwa Nurse Margaret?
Dokta, mpigie simu.
Yeah, nimempigia lakini changamoto kubwa ni kwamba kila nilivyopiga simu zangu naona hapokei. Na mimi nilikuwa nataka tu niende kumuona.
Ni kweli, lakini mimi mwenyewe nimempigia sana simu zaidi ya mara 3, lakini hajashika simu yangu. Inawezekana akawa na tatizo.
Na hujafikiri kwenda kumuona?
Da. Yaani ukweli dokta ni kwamba mimi napitia changamoto kubwa sana. Yaani na changamoto kwenye familia, changamoto ambayo inanifanya kwamba nakuwa nimebanana. Hata hapa nimekuja tu mara moja hospitali ni saini kisha niondoke. Lakini nitajitahidi niende.
Okay, pole sana. Na vipi unanisaidiaje sasa?
Hebu nipigie simu usiku. Nitakupa maelekezo.
Basi vizuri. Na mimi wacha nifanye fanye mambo yangu hapa alafu nafikiri nitakupigia.
Hamna shida dokta.
Kwa kweli mkurugenzi, adhabu mlionipa ni kubwa sana, haistahili. Kwa kweli mimi naumia.
Kwa hiyo
Naomba sasa ufanye mpango, tumie njia nyingine ili uweze kuninusuru katika kikombe hiki.
wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Mkurugenzi, kwa nakwambia wewe una ukarimu mkubwa sana kwangu, na mimi adhabu yangu ilikuwa ishakwisha, ndio maana nimekuja kukwambia wewe.
Dr. Kenny, haya yote ungeyasema siku ile, adhabu ingekuwa ni moja.
Lakini haya tumeyajua wakati tofauti. Kwa hiyo lazima kutumikie.
Unajua dokta, hayo yote nakwambia kwa sababu nataka nibadilike.
Then badilika basi tuone.
Nitabadilikaje bosi wakati mazingira yenyewe sio rafiki kwangu?
Unajua Ken, mimi sikuelewi.
Mkurugenzi, utanielewaje? Wakati unatambua kabisa mimi sina hata senti, sina hata mpunga. Nitaishi vipi? Unafikiri kwa maisha hayo nikiona kitu siwezi kuuza kweli? Hata ungekuwa wewe.
Kwa hiyo utaweza kweli dadangu?
Hopefully nitaweza. Kwa sababu wanasema penye nia pana njia, sio? Yeah. Penye nia pana njia. Naamini nitapata watu, lakini pia nitatafuta wadau zaidi.
Mi niseme nini zaidi ya kukutakia kila la heri, na mi nakuamini sana, najua wewe ni kichwa. Kwa hiyo mi pia nipo hapa kwa ajili yako. Ukiwa na shida yoyote au chochote ambacho naweza kukusaidia, please usisite, nishirikishe. I'm here.
Okay.
Yeah, nipo kwa ajili yako.
But this is not you. What's going on?
Kwa nini?
Unaona? Huyu sio wewe, you know? Nini kinaendelea? Yaani kama unakaa furaha fulani hivi. This is not you. Me, I've been talking to you all the time, lakini hujawahi kuongea na mimi hivyo ukiwa una smile hivyo. Kuna kitu kinaendelea. What is it?
Yaani Susan,
Ni juzi, because this is not you.
unajua sana kunisoma.
I say, come on, tumeishi miaka yote hiyo nisikusome, why?
I know. Kiukweli ni mapenzi.
Sawa. I can see that kwamba ni mapenzi. Who is this person?
Honestly, stop yourself. Stop yourself. Sijamkubali bado, ila kiukweli moyo.
Dr. Kazimoto. Yule nesi wakati anakuita mlikuwa mnaongea kitu gani?
Kwa nini?
Wewe vipi? Mimi nakuuliza swali na unauliza swali.
Sasa mbona swali langu very simple.
Ni very simple, lakini mimi wakati nakuuliza swali lazima wewe kwanza unijibu swali. So mimi nakuuliza swali alafu wewe unaniuliza swali. Huo sio ungwana, Dr. Kazimoto.
Okay. Yaishe dokta.
Unajua kuna kitu nilikuwa namdadisi sana yule nesi. Sasa sijui amekwambia au
Okay, kama ndo hivyo ulipaswa kusema, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninajua ama nilifahamu kwamba wewe kuna kitu changu ambacho unataka kukijua. Unatumia janja janja tu uweze kuyapata ya kwangu.
sawa. Kwani wewe una shida gani?
Wewe ya kwangu mimi nitakwambia wakati mwingine, sio wakati huu. Sawa? Wewe una shida gani?
Mimi bwana, shida yangu pesa tu.
Pesa. Pesa wewe dokta, miaka yote mimi nimekaa na wewe hapa. Kuna siku ambayo ulishawahi kusema una pesa wewe? Kuna siku ulishawahi kusema una shilingi wewe dokta? Hii si habari wala si shida hiyo.
Nilikuwa nakuheshimu sana, lakini akili yako ndogo kama kisogo.
Dokta.
Oh my God. Oh. Who is this person? Natamani kumjua huyu shemeji yangu ni nani? Ni nani? Ni nani? Nani? Nani amekufanya ukakaa hivi? Because this is not you. We always ni mtu wa huzuni, hata ukiongea unakaa huzuni fulani. Sikaoni kale ka huzuni. You're happy now. Who is this person?
Jason.
What?
Yeah, it's Jason.
Okay. Ni vigumu. Ni vigumu sana kumshauri mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye mapenzi au mtu ambaye tayari ana hisia na mtu fulani.
Sijui nikushauri nini, sijui nikwambie nini, ila all I can say, kuwa makini. Sawa. If you think your heart and soul and your body vimeelekea huko, kuwa makini.
Unajua Susan, mimi naelewa kwamba unanijali na unatamani niwe na kile ambacho ni bora, lakini also inabidi uangalie upande wa pili kwamba sisi ni binadamu na Jason pia ni binadamu, so anaweza kubadilika. Haimaanishi kwamba mimi nitaingia kwenye mahusiano kwa kukurupuka, no way. Na ndio maana I'm taking my time, najaribu kumsoma at least kabla sijaingia kwenye mahusiano niwe namfahamu, lakini sio kama namtetea, no, but inabidi pia tuconsider upande wa pili.
Kwanza Jennifer, Mrs. Lewis, and now you, alafu unaniambia kwamba he can change. Anyways, sorry, sitaki kuingilia, sitaki kushauri, sitaki kuongea kitu chochote, but kuwa tu makini. Okay?
Ah, Margaret, yaani kama kuna siku umenikwaza leo umenikwaza rafiki yangu. Wewe unamfumania mtu na mumeo, yaani unamwacha bila kumtia alama yoyote. Bila kumpa ngeo yoyote. Ami siwezi.
Ulitaka nimfanye nini? Yaani tamaa za shemeji yako nikagombane na mwanamke mwenzangu. Yule dada anakosa gani? Sioni kama kuna shida. Mimi nadili na yule aliyefanya kitendo, sio mwanamke mwenzangu.
Hata kama ndugu yangu, ila mi siwezi. Maria mimi nikutane na sekeseke hilo afu niliacha, ami siwezi. Mi mbona leo tungegawana majengo? Nisingeweza.
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi nahitaji muda wa kutulia na kutafakari haya yaliyotokea na kufanya maamuzi magumu. Hivyo vingine mbona vidogo sana, wala mimi haviniumizi kichwa.
Ila ndugu yangu unapitia wakati mgumu sana. Pole. Lakini Maria, ninachotaka kukuambia, hivi unahangaika na kingu wa nini? Kwa kingu gani wakati kuna mwanaume anakupenda, hali, anywi, muda wote anakuwaza wewe? Hebu kuwa na Dr. Kazimoto. Dr. Kazimoto anakupenda. Margaret, huo ndio ukweli.
Yaani utafikiri naongea na mtu ambaye ni teenager, hayajui maisha wala hajawahi kupitia changamoto. Wewe unavyofikiria Dr. Kazimoto ananipenda mimi? Dr. Kazimoto yuko kwa ajili ya kazi moja tu basi, lakini kwa mapenzi na mimi hana.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.